Baadhi ya maeneo kwenye miradi inapopita tumepata changamoto ya baadhi ya watu ambao sio waaminifu kwenye maeneo yetu, ambao miradi inakuja, fedha zinakuwa zimelipwa nyingi, vifaa vya gharama, kwa sababu hakuna miradi inayoongoza kwa gharama za fedha kama miradi ya maji. Mtu anaweza akaona kaiba kichuma kimoja, kumbe ni milioni 50. Sasa mpaka tuje kuipata hiyo milioni 50, wakati mnajua wazi madarasa mawili ni milioni 50, si ndio? Sasa tutasema tutoe milioni 50 tena tuje kununua kifaa kidogo ambacho mtu amekichukua kakiweka mfukoni, au twende kwenye kata ambayo ina shida ya kuwasaidia madarasa mengine mawili kwa gharama hiyo hiyo. Kwa mwenyekiti wa mtaa, na kuomba sana kwa kushirikiana na wananchi mtengeneze timu sasa ya uhakika wa ulinzi. Sijui kama mna sungusungu, sijui kama wenyewe sasa mtajua mnavyojipanga, kwa sababu uzuri ni kwamba hili jambo ni la kwenu.
Mkuu ipo
Tumekuja kuhakikisha kwamba wenzetu kero na changamoto ya maji inakwisha. Lakini maeneo yote katika watu 100 hawakosekani wawili au watatu ambao sio waaminifu. Sasa watu wawili au watatu wasiende kuumiza watu 93. Wako wenzetu katika jamii ambao sio waaminifu sana. Sasa kwa sababu jambo hili ni la kwenu, na sisi tumekuja kuhakikisha kwamba huu mradi unafanikiwa. Tunafurahi na tumeona baadhi ya maeneo wenzetu kwenye mitaa ile ile ndio wanajiimarisha kwenye swala zima la ulinzi. La pili, nilikuwa naomba kwa azma kubwa ya Mheshimiwa Rais ya local content, lakini pia na inclusivity kwenye jamii. Kama ziko kazi ndogo ndogo za kufanya kwenye mradi ambazo zinaweza zikafanywa na vibarua, ni vyema vibarua hao watoke kwenye mtaa husika.
Leo tumemleta mkandarasi kwa mwana ya kumkabidhi saiti ili aendelee na ujenzi wa mradi. Huyu mkandarasi, Mheshimiwa DC, amepitia michakato ya manunuzi. Sasa hatutegemei kuja kusikia tena mbambamba. Serikali ya mama haitaki hayo maneno. Apewe saiti, maliza kazi, kabidhi, upewe vyeti ili uendelee na kazi zingine.
Mimi naitwa Pancras Kongoli, diwani wa kata Nyahanga. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika mikutano yangu yote mtaa huu kero ya maji ilikuwa namba moja, kwa sababu hapa palikuwa mlimani na watu walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 3-4 kutoka milimani kushuka mabondeni kufuata maji. Na kwa sababu maji wakati mwingine magati yalikuwa ni mbali, inabidi waende kwenye visima ambavyo vilikuwa shida kwa kuwaletea magonjwa. Lakini kwa kujengewa tankili sasa tunashukuru sana kwamba sasa upatikanaji wa maji utakuwa karibu na wakina mama watakuwa wameshushwa ile mzigo wa kutembea na ndoo ya maji.
Tulikuwa tunahangaika sana, maji tunachota saa 9 ya usiku, yanaanza kufika saa 5. Ndo tunaendelea kuchota mpaka saa 9 mpaka saa 10 hatulali, ndo tunaanza kulala saa 1 asubuhi kwa ajili ya maji. Mara tunavunja ndoo, kesho yake tunaenda kununua nyingine kwa ajili ya maji.
Pipa shilingi 3,000, nilikuwa natumia shilingi 90,000 kwa mwezi. Bado tunakofuata maji Logati liko mbali, kuna mlima mkubwa sana kiasi kwamba kama mama ni mjamzito, yaani ukijafikisha yale maji unahisi kama mimba inataka kuchomoka.
Ameweza Samia huyo.